Zetu ni kipindi chetu, wadau kukijua.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa chaneli yako pendwa ya Safari Online TV. Leo katika kipindi cha Fikra Zetu, kipindi ambacho kinatembelea maisha halisi ya watu ambayo yanaishi katika jamii. Leo katika kipindi chetu tumemtembelea mushidi nguli katika tasnia hii ya anashidi visiwani Zanzibar, anaitwa Yuzar. Kwa hiyo tutaona maisha yake halisi jumla anavyoishi na maisha yake ya nje ya nashidi. Karibu sana mpenzi mtazamaji. Hii ni mitaa ya Bububu, mpenzi mtazamaji, ndo tunakwenda kwa Yuzar. Ndo mitaa yake hii Bububu skuli ndani huku kabisa, kama unavyoona mazingira haya.
Fikra zetu ni
Kwa hiyo tunaelekea huku bwana, tunakwenda kumpa surprise katika kipindi chetu cha Fikra Zetu. Kwa hiyo karibu sana mpenzi mtazamaji, mazingira haya
Fikra zetu ni kipindi chetu, wadau kukijua.
sitakuwa ni mitaa hii hii, lakini hapa ngoja tumuulize mwamba hapa. Kaka, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam.
Vipi hali?
Safi.
Kulikuwa kuna mtu tunamuulizia hapa
Ndio.
anaitwa Abdul Hafidh maarufu Yuzar, sijui kama unamfahamu huyu, kwa sababu naomba naye kama eneo haya hapo kwa hapa wapi nyumbani kwao wapi?
Namfahamu. Ah, nyumba yako ni hii.
Ah, ni humu eh? Ah, kumbe tushafika tayari. Asante sana bwana. Mpenzi mtazamaji, tumeambiwa kwamba humu ndio kwa Yuzar au Abdul Hafidh. Kwa hiyo tunagonga, tuna surprise
Fikra zetu.
Yuzar huyo mwenye majina mengi.
Naam.
Bwana, kwanza samahani kwa kukujia bila taarifa.
Ndio.
Lakini tunataka tuongee mawili matatu kuhusu wewe, maisha yako halisi.
Ndio.
Kwa hiyo tungeanza na jina kamili, kwa sababu wengi tunakuja kwa jina la Yuzar, Yuzar al-Bashiri, Yuzar Nasaimu, Yuzar nani, Yuzar nani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hebu tuambie kwamba jina lako halisi kabisa ambalo umezaliwa na umepewa na wazazi wako baada ya kuzaliwa.
Haya, bismillahi rahmani rahim. Mimi kwa jina kamili naitwa Abdul Hafidh Ali Sheha, na umesema nijielezee elezee, itabidi
Ndio. Maisha halisi wewe nini?
ndio. Haya, nimesema kwamba kwa jina naitwa Abdul Hafidh Ali Sheha na huu ni mtaani kwetu kama unavyoona, lakini pia mimi ni mzaliwa wa sijui kama niseme mji au kijiji vyote, lakini Makunduchi niko ambazo mimi nimezaliwa, lakini pia na miaka 23.
Ndio. Ndio. Kijiji ni kijiji. Umezaliwa. Ndio.
Vile vile nipo katika tasnia ambayo hata wewe upo ya kazi zetu za kawaida za kinashidi.
Ndio. Anashid.
Ni hivyo.
Naam.
Naam.
Yuzar, tunataka tujue ulianzaje anashidi, mwaka gani na ilikuwaje mpaka ukaingia kwenye tasnia ya anashidi? Kwa sababu zipo tasnia nyingi, kuna kasida, kuna mambo mengine mengi, lakini ulianzaje mpaka ukaingia wewe kwenye tasnia ya anashidi na kuona hii ni sehemu sahihi ya wewe kuingia?
Swali zuri. Kikweli ni kwamba chanzo cha kuingia mimi katika tasnia ya nashidi ni kwamba kwanza mapenzi ya kile ambacho kila siku nakisikia, lakini kwa ninaowasikia ndipo nawapenda sana sauti zao wanaimba, lakini pia kama unavyoona ni kwamba anashid ni tofauti na tasnia nyingine kama nyimbo ambazo ni taarabu, nyingine za bongo flava.
Ndio, ndio. Ndio.
Kilichonivutia ni kwamba ule mtiririko wa mashairi kiupole, bila zogo lolote la usikivu, basi nikaamua. Na hapo awali nilikuwa ni mshairi tu wa mashairi ambayo nilikuwa nasoma kama vile utenzi kawaida, lakini baada ya kuona kwamba yule system ambayo watu wanafanya ni nzuri, nikasema wacha mimi niwe munshid, hata kama mwanzo nilipata changamoto.
Au unasoma kawaida tu. Ndio. Ndio. Uingie. Ndio.
Na mwaka nilioanza
Changamoto lazima.
nimeanza 2020, nilianza kama 2019 mwishoni mwishoni, Basi hata 20 tayari nikawa nishaanza tayari mazoea ya kuimba nashidi.
Kuna mtu yoyote alikuvutia kuingia kwenye tasnia au ulijiona mwenyewe kwamba mimi naweza kuingia kwenye tasnia, sauti ninayo ya kuimba na watu wanafanya, acha na mimi nifanye, au kuna mtu alikusukuma kuingia kwenye hii tasnia?
Kikweli wapo ambao walinivutia mimi kusoma nashidi, kama nilivyosema, kupitia wanaposoma.
Yeah.
Hata shehe wetu, muasisi wetu Sheikh Yusuf Abdi, nilikuwa ni mtu wa kwanza ambaye nilikuwa nikimsikiliza.
Yusuf Abdi, ndio.
Hata yule aliyetuasi Brother Nasir vile vile, ni kwamba hata pia nilikuwa nasikiza sana Afaiz Ruheta vile vile.
Ndio. Ndio.
Sasa kupitia wao ndio nikapata nguvu ya kusema kwamba kwa vile mimi sauti ninayo na uwezo pia kuwasilisha jambo kwa upande ule, basi wacha mimi nifanye kama hivyo kupitia mapenzi yangu na yao, kwa jinsi ninavyoona nikaweza, inshallah.
Ndio. Ndio. Yuzar, tangu uanze nashidi ni muda mrefu, inafika miaka mingapi sijui. Kuna changamoto gani ambazo unazipitia kwenye hii tasnia nashidi? Kwa sababu lazima changamoto zitakuwepo hapa na pale, lakini pia wazazi walilichukuliaje swala hili kwamba huyu mwanetu ameingia kwenye hii tasnia, walichukuliaje?
Ndio.
Na changamoto zipi ambazo zinakupata mpaka sasa hivi kuingia kwenye hii tasnia? Hebu tueleze kwa ufupi.
Kiukweli alhamdulillah rabbil alamin. Kwanza kiupande wa wazee, nikianza tujalie mama ambaye yumo ndani, yeye katika swala kama hili kulichukulia ni kwamba hakuliona ni baya kubwa, alikuwa akinihusia kwamba baki katika mfumo huu huu usije kubadilika kwa ni mwana music na mengineo.
Ndio. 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 Aha.
Lakini pia namshukuru hakatai kile ambacho kile anachokitoa, kwa sababu yeye pia ni mmoja kati ya ambao wananipa ushauri, mara hii tu anashiriki kuzungumzia hivi, toa kuhusu hivi Yusuf, kutokana na jamii vile ambavyo inataka.
Ndio. Ndio.
Lakini tukija katika swala la changamoto, ni kwamba changamoto katika kazi ni lazima.
Ndio.
Yaani changamoto katika kitu ambacho kingi basi ni changamoto.
Ndio.
Na niseme wazi kwamba changamoto ni kwanza ni katika hawa hata wadau ambao sisi wanatusikiliza, ni kwamba wanashindwa kuwa na moyo wa hisani kwa yule mshidi wake. Kama tunavyojua kwamba tasnia na shidi ni tasnia ambayo ipo chini katika tasnia zote, namaanisha kihali, kifedha na kimali, kivyovyote.
Ndio. Aha. Kimali, kivyovyote. Ndio.
Sasa unakuta kwamba yule mdau yeye anakuwa kwamba ni msikilizaji wako kutwa na wewe, inapotoka tumtumie, anafanya hivi fanya hivi, lakini sasa anashindwa kuwa na moyo wa hisani kukuzawadia wewe, kukutunuku chochote kile ambacho
Aha. Ndio. Labda kuingia kwenye mitandao akafanya ihsani, subscribe nini.
akasubscribe vile akacomment, anashindwa.
Ndio.
Ile ni katika changamoto ya kwanza.
Ndio.
Lakini changamoto ya pili ni kwamba fedha, upatikanaji wa fedha ni mdogo sana.
Ndio.
Inamaanisha kwamba kama nitakuwa ninatoa kazi alafu ile kazi nategemea kwamba ile kazi yangu itanifikisha popote
Ndio, na ukizingatia studio una rekodi kwa pesa kule, kuna shooting pia unafanya kwa pesa, kwa hiyo inakuwa changamoto pia ni kubwa katika upande huo.
kwa pesa, ndio haiwezi kulipa kama vile ambavyo mimi nitatarajia. Na nikisema kwamba niandae tamasha fanya hivi, basi hata mwamko wa watu wanaweza wakaja wengi, lakini kinachopatikana ni haba.
Ndio. Ni kidogo.
Kwa hiyo hiyo ni changamoto moja. Lakini pia nyingine ni kwamba migogoro ya hapa na pale au chuki binafsi ambazo zinazoendelea katika sisi wanasanaa, ni kwamba unaweza kuwa na munshidi mnapendana, lakini baadhi yake mtu akakuwekea uhasama, akakufanyia matukio ili mradi kwamba wewe uonekane kwamba umo umo katika hao hao munshidi.
Ndio. Yaani katika umo umo kwenye hao mushidi. Mpenzi mtazamaji, umesikia hiyo? Kwa hiyo mushidi kwa mushidi nao pia kuna mambo ambayo wanafanyiana si mazuri, pia yapo hayo.
Naam kabisa.
Tuendelee Sheikh.
Kwa hiyo katika hayo pia mfanya mtu tusiendelee na muendeleo mzuri.
Ndio.
Yaani chuki binafsi pia zinaendelea katika kazi, na sio kazi hizi tu, hata nyinginezo. Basi binadamu tupo katika hali kama hiyo.
Zipo changamoto hizo. Vipi kuhusu wazazi, wanakupa ushauri gani au wanakupa nini gani, yani kuona kwamba hii tasnia uendelee mpaka ujione kwamba mimi, wanakupa nini gani wazazi?
Kiupande wa wazazi alhamdulillah, niseme tena, kwa sababu hawajawahi kunikosoa. Ninapokosea hunikosoa kama binadamu, lakini juu ya kazi ambayo nitakuwa ninafanya, basi mara zote hunisifia na kunipa moyo niendelee, kwa sababu ni jambo zuri, kwa sababu hata kazi zangu ambazo nazitoa sizitoi tu pasi wao kuzisikiliza, lakini pia hata zifike radio, hata zifike kwa wadau, ziwe YouTube, basi kwanza lazima kwanza hata katika familia na kwa wanazipata na kuzisikiliza na kupata kujua hapa nimefeli, hapa nimepatia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Basi huo unakuwa ni mshikamano mzuri na unakuwa ni mawazo mazuri kutoka kwao kabla kufika kwa jamii nje.
Ndio. Tangu mwanzo nashidi mpaka sasa hivi umetoa nashidi nyingi sana. Mwamko ukoje kwa wadau kuzipokea, au kuna faida gani mpaka sasa hivi umeipata? Tangu uanze nashidi mpaka ile wadau wamekuchukuliaje au mwamko ukoje?
Naam, awali nilikatika tamaa, na yote ni kwa sababu sikuwa na mtu Wa kunishika.
Ndio. Ndio, ndio.
Nilikatika tamaa nikasema kwamba nitakuja mimi kufanikiwa kama ambavyo wanafanikiwa wengine.
Mhm.
Lakini alhamdulillah ni kwamba kila kwa kadri ambazo mimi natoa kazi nikawa najitofautisha kimasuala ya mashairi, lahni, sauti pia kama ambavyo ziko nane kama nitakuwa nifahamu.
Mhm. Mm. Ndio. Mm. Mhm. Ndio, ndio.
Nikawa nachagua njia ya kusoma maalum ambayo itakuwa ni tofauti na wenzangu nilifanya.
Na wenzako, ndio, ndio.
Basi ikapelekea kwamba hata wadau wakawa wananiangalia sasa, huyu munshidi pengine ni chipkizi, lakini anajitahidi sana tofauti na wenziwe kupitia sauti ambazo anazopita, lahni na mashairi.
Mm. Mhm. Mm. Ndio.
Basi mwamko katika pengine hata mwaka miwili tu ikawa ni tayari nimepata kujulikana, nimepata wadau wengi, lakini ndo changamoto zile bado zinaendelea.
Umepata kujulikana. Ndio, ndio. Mm. Zinaendelea.
Kwa hiyo kujulikana julikana sana alhamdulillah mpaka sasa, lakini bado changamoto zipo nyingi sana.
Changamoto zipo. Yuzar, sasa hivi kumekuwa na wimbi kubwa la mushidi ambao wanaingia, pengine lengo lao sio hilo ambalo limekusudiwa, au pengine mtu anaingia kwenye tasnia hii ikiwa uwezo wa kuimba hana, kwa sababu lazima uwe na uwezo na kuna njia zake nashidi inataka. Hawa watu unapo ushauri gani?
Ndio.
Mhm.
Ushauri wangu kwa munshidi chipukizi ambao wanaingia kila leo, ikiwa ni watoto lakini pia ikiwa ni wakubwa, basi wafate kile ambacho wale wakubwa walifanya kabla yao.
Mhm. Ndio.
Namaanisha kwamba kuja halafu wakaleta pengine ala mpya zile au lahni mpya, naghma mpya ambazo zitakuwa sizo katika miongoni mwa naghma za nashidi, basi watakuwa wanakosea.
Ndio, ndio. Mm. Mhm. Mm. Ndio, ndio. Ndio.
Namaanisha kwamba mahadhi watakayokuja nayo yale basi asije akatoka zaidi akawa ni wanamuziki sana, kwa sababu walioanza kabla yetu walikuwa wakisoma nashidi kama vile ambavyo nashidi zinavyotakiwa ziimbwe.
Mm. Ah. Ndio, ndio.
Lakini pia mashairi yao waangalie sana, wasije wakaja wakatoka nje ya mashairi, kwa sababu kuna mashairi mengine maneno yake yanaweza kuwa ni matusi, kwa sababu sasa hivi dunia ni utandawazi.
Mm. Eh. Ah. Ndio, ndio. Ah.
Sasa wakija wakiongea sana katika masuala yale au maneno ambayo sio, pengine maneno ya vigenge au pengine maneno ambayo misimu inakuja kila leo sio mazuri, basi waachane nayo, wafuate kile ambavyo maneno mazuri ambayo pia sisi yatatuweka sehemu salama tuliyoko zamani na tunaendelea kutoka kila leo.
Ah. Ndio. Salama. Tutoke kidogo nje ya nashidi.
Naam.
Ukitoka nje ya nashidi kwenye maisha halisi, maisha ya Abdul Hafidh sasa tunazungumzia hapo.
Naam.
Tumeweka pembeni maisha ya Yuzar.
Tamam.
Abdul Hafidh ni mtu aina gani akiwa nyumbani, akiwa kwenye mazingira yake ya nyumbani, ni mtu aina gani? Ni mtu gani manake?
Tamam. Mimi kama Abdul Hafidh napenda kusema kwamba ninapokuwa katika tasnia nashidi na hali katika hali ya kawaida ni tofauti kabisa.
Ndio. Mm. Mm. Ndio, ndio.
Yaani naweza kusema kwamba nyumbani naweza nikawa ni yani mwenye bashasha sana, hata watu wa mtaani kuna watu wananiita Abdul Hafidh, lakini kuna watu wananiita Yuzar.
Mm. Mm. Yuzar.
Na sababu ya kuniita Abdul Hafidh ni ule uchangamfu. Naweza kusema kwamba mimi nyumbani kuna dimbwi kubwa la urithi ambalo pengine wachekeshaji naweza kusema hivyo, lakini pia watu ambao sio rahisi kumkuta mtu kwamba huyu mtu leo ana hasira, yani mtu ambaye kutwa ana bashasha nyingi sana.
Ndio, ndio. Mm. Mm. Ndio, ndio.
Lakini pia maisha ya nyumbani nimezoea kwamba kukaa sana na watoto. Yani mimi ni kwamba kutwa akili yangu kama ni mtoto, na watu kusema kwamba hakui, wadau wengi wanasema kwamba hakui yule, ni kwa sababu ya waliokaa sana watoto, kama kucheka nao, kuimba imba nao nashidi, madrasa kutwa, ni kama hivyo.
Mm. Ndio, ndio. Ah. Ndio. Aha. Mm.
Nilivyokaa katika hali kama hiyo nyumbani.
Haya. Kwenye hapo hapo kwenye maisha nyumbani ya uhalisi.
Naam.
Je, kuna kazi nyingine ambayo unaifanya ukitoa hii nje ya nashidi au ni hii nashidi ambayo sasa hivi pengine unahisi na kuingiza chochote au inakulipa?
Okay. Katika hali ya nyumbani ipo kazi ambayo tofauti ambayo mimi naifanya.
Ndio, ndio.
Na nakumbuka niliwahi kuulizwa katika baadhi ya magrupu yale, nikawa nazitaja kazi kama hizo.
Mm.
Mimi ni mwalimu wa madrasa, lakini pia ni mwalimu wa skuli, lakini pia hiyo skuli ni kiupande wa madrasa.
Mm. Ndio, mashallah. Wa madrasa.
Yaani inamaanisha kwamba hata hii t-shirt ambayo nimevaa ni skuli ambayo mimi nafundisha, lakini ni kiupande wa madrasa.
Ndio. Unafundisha. Wa madrasa maana.
Kwa hiyo niko madrasa, lakini niko madrasa kiupande pia wa skuli.
Ah. Ah.
Lakini pia ukiacha hayo, mimi ni mwana sarakasi, lakini kwa jina halisi naitwa mwana capoeira Paranawe, ambayo narukaruka vile vyema.
Mhm. Ndio, tunaona kwenye mitandao na unavorukaruka.
Ni kwamba naweza kupata chochote tofauti na nashid, nikienda mahotelini kuwafurahisha wazungu wale watalii, lakini pia madrasa sio katika kiwango kikubwa, Allah anasaidia, lakini sikosi cha muhimu, lakini tupo kwa ajili ya dini yetu ya Allah ambapo Allah atuamrisha tuwe nayo.
Ndio. Ah. Ah. Ndio, ndio. Ah. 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 Anatuamrisha, ndio.
Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo mimi niko huko na huko.
Turudi kidogo kwenye nashidi.
Naam.
Umezungumzia kwamba kuna mushidi wengi ambao umewakuta na pengine wengine umewakaribisha, unaposhauri gani? Kwa sababu umezungumzia kuna jambo hapa umesema kwamba mushidi hatuna umoja, wengine inaweza kaa pengine mushidi unaishi naye vizuri, lakini kumbe pembeni ana maneno, ana donge katika nafsi yake. Unaambiaje mushidi kama hawa? Kwa sababu sisi lengo letu ni kujenga.
Naam. Sasa naam.
Unawaambiaje mushidi kama hawa?
Mimi cha kuambia moja kwa moja, kwanza nirudi katika aya ya Mwenyezi Mungu ambayo inasema kwamba watasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, yani tushikamane kwa kamba Mwenyezi Mungu wala tusifarikiane.
Bihablillahi wala tafarraqu.
Ikiwa sisi ni munshidi na kila mtu kaanza na mwaka wake, basi itafika wakati yule aliyeanza mwanzo atashuka tu kiwango au atazidi tu kiwango.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo ile kukaa tukaikiana pengine chuki, ubinafsi pengine inakuwa sio katika jambo zuri.
Ndio, ndio.
Ikiwa mtu kaanza ipo katika njia hizi, basi njia zake unatakiwa mtu uziheshimu kama ni nzuri, na kama anapokosea umwambie kwa utulivu, basi ende hivyo.
Ndio.
Lakini kuwekeana chuki binafsi inakuwa sio katika lengo la munshiduna kama kutekeleza. Kwa hiyo tukiwa kama ni munshidini, tunatakiwa kwanza sisi wenyewe tunaotoa zile habari ni kwa tushirikiane, la sivyo tutakuwa ni watu ambao tunatoa ujumbe ambao sisi hatufuati.
Ndio, ndio. Aha. Ndio.
Na Allah akasema kwamba anasema kwamba wewe amewalaani wale ambao kwamba watakuwa wanatoa ujumbe halafu wao wenyewe watakuwa haufuati.
Haupati.
Hiyo itakuwa ni hasara kubwa kwao. Kwa hiyo huo ni ushauri, ni kwamba tuwe pamoja, tuanze kutekeleza sisi kwanza yale ambao tunaamrisha wenzetu kabla wao, ili tuonekane kwamba sisi tupo sahihi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hiyo ndio ushauri ambao mimi nahusia sana.
Mushidi, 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 ujumbe kutoka kwa Yuzar. Tayari nadhani tumeusikia, kwa unatakiwa tufanyie kazi. Tunarudi tena Yuzar.
Naam.
Tumeona mushidi wengi wakubwa wakifanya matamasha, kina Faizul Heta, kina Salimu Ali, kina Sudi Khafa wanafanya matamasha. Lakini kwa wewe pengine tamasha ambao unalimiliki kabisa hatujawahi kuliona. Je, una mipango gani? Kwa sababu wadau wanapiga kelele, tunaona au kila siku, kila siku Faizul Heta, kila siku Sudi Khafa wanafanya matamasha. Wewe kama wewe kwanza una management yoyote ambayo inakusimamia, lakini una mpango gani pengine kuona kwamba na wewe unafanya jambo lako ambalo wewe kama wewe maanake?
Naam. Nashukuru. Nikizungumza kwamba kuhusu swala la tamasha, kuweka tamasha ambalo litakuwa la kipekee kama anavyofanya wenzangu, hii inategemea na hali kama nilivyosema ya mtu, lakini pia ukubwa na connection ya watu, jinsi ambavyo mtu anapata.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo wale waliotangulia kufanya matamasha ambayo kila leo pengine Faiz anaweza kufanya tamasha zuri, au Sudi Ghafa anaweza kufanya tamasha zuri, ilikuwa la mfano la Abdullah au la kwake au la viongozi wengine wakubwa wakubwa ambao watafanikisha kwao.
Aha. Ah.
Hiyo ni kutokana na hali. Hata mimi itafika kipindi nitaweza kuandaa tamasha inshallah, Allah tujalie hivyo, atasema chini, ambayo tamasha hilo litakuwa limekusanya wadau wengi, lakini pia itakayopatia kiwango kizuri kitakachokuwa na CD pengine za kuuza zile kazi ambazo zitakuwa pengine ni album au kufungua album au hata chochote kile ambacho kitakuwa kizuri juu ya hizi na shida.
Inshallah, Allah tufikishe. Ndio. Ah.
Mimi sitoahidi kwa sababu sitajua kesho yangu naamkaje, lakini kama mimi ni mwishi na kila siku zinavyokwenda basi naona faida yake, basi siku moja mimi pia nitapata wazo la kufanya tamasha, kwa sababu tamasha tunafanya sisi hapa mtaani, na kama nilivyosema kwamba mimi sana niko na watoto, kwa tunafanya matamasha sana ya kuelimisha watoto hapa maskulini hivi na hivi, tunaweka matamasha madogo madogo kwa ajili ya kuelimisha watoto na masuala ya kidunia na kama hiyo.
Inakuwaje? Ndio. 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 Ndio, ndio.
Sasa katika matamasha makubwa, naamini I hope ipo siku moja na mimi au na sisi wa chini tutakuwa tutaweza na sisi kufanya tamasha ambalo litakuwa kubwa kama wanaofanya wenzetu, ili kupata malengo mazuri ambayo tumeyakusudia awali.
Ndio. Ndio, ndio. Tumejiwekea, ndio.
Naam.
Kuna mushidi wengi Zanzibar, Tanzania, nje ya Zanzibar, Kenya, mushidi ambaye kwako wewe unahisi akiimba huyu ananikosha kweli kweli.
Naam.
Wapo wengi, lakini tutajie angalau watatu, pengine unaukubali kwamba moyo unasema huyu akipiga kitu ananiumiza kwa ananikosha maanake. Wapo hao.
Wapo sana wengi sana, lakini nitawataja wale wakuu zaidi ambao mimi nawapenda sana.
Tutajie angalau. Ndiye, ndiye.
Kwanza pongezi sana nimpe muasisi wetu Sheikh Yusuf Abdi, kwa sababu sauti yake sidhani kama wapo wanaofanana naye mithili yake, lakini wallahi kile ambacho yeye anakifanya sidhani, sijaona mpinzani wake.
Ndio, ndio.
Na mara nyingi kama itafanywa tamasha atakuwepo yule shekhe, basi tutakuja sie tutafanya zogo pengine kubwa au tutaghani sana, lakini anaposimama yeye mmoja anachokimba hata kama ni cha chini, basi anabaki kuwa yeye ni simba.
Ndio.
Kwa hiyo kwanza ni Sheikh Yusuf Abdi, lakini pia ukitoa hapa Zanzibar, pengine bara hapo au tuseme Dar es Salaam hapo kati, ni kwamba kuna mwisho anaitwa Muzen.
Ndio, ndio. Ndio.
Muzen wallahi usomaji wake mimi unanivutia sana, anavyotembea na njia.
Ndio, ndio.
Mimi napenda sana mtu akiimba aimbe na njia kwa usahili wake. Kwa hiyo ni hao, lakini pia katika Zanzibar yetu hii kuna Abu Khelef ni kwamba uimbaji wake unavutia sana, Yahya Ali, Faiz Luheta na wengineo, kina Salimu Ali na wengineo ambao wakiimba mtu anafahamu kama hawa wamesoma nashidi.
Ndio, ndio. Ndio, Abu Khalifu, Ali Luheta. Ndio ndio. Ndio ndio.
Ana akisoma sauti yake, matumizi ya sauti pamoja na mawimbi pamoja na mpangilio wa mashairi yake, basi alhamdulillah unakuwa unajua kama hawa sasa hivi wamesoma nashidi. Kwa hiyo hao ndio ambao mimi sana nakuwa nawavutia.
Ndio. Sasa tuje kwenye kipindi chetu. Kipindi chetu kinaitwa Fikra Zetu. Zinakuja baada ya pale kwamba wadau au wahusika ambao wanatuangalia sisi wanajamii ambao tumeingia kwenye tasnia fulani, wanachukulia sivyo tulivyo. Kwa sababu inawezekana unamkuta mtu pengine yuko kwenye tasnia yake yuko hivi, lakini wewe ukachukulia kumbe yule ni mtu wa hivi. Kwa hiyo kipindi hichi kimekuja kuwajuza wadau. Unawaambiaje wadau wenye fikra hizo kwamba wanaona pengine munshidi ni watu pengine wenye mapesa mengi, ndio maana anatoa video, anatoa nini? Unawaambiaje watu hawa kuhusu maisha halisi ambao wanaishi munshidi?
Naam, shukran. Kwanza mimi niwaambie tu wasijidanganye. La kwanza, hilo ndio jambo la kwanza, wasijidanganye, kwa sababu kujidanganya kwao ndio inapelekea kutuona sisi kama ni watu ambao wa fahari, yani watu wa juu, wa hai.
Ndio, ndio.
Sasa kujidanganya kwao pia inapelekea kwamba waache kufuata wale ambao wazuri zaidi, wakafikira kwamba sisi pia ni sehemu yao ambayo itawafanya wakuze wale ambao wanahitaji.
Ndio, ndio.
Kwa sababu kwanza sisi pia tunaathirika na wadau.
Ndio.
Ni kwamba munshidi anakuwa anaharibika kupitia maneno pia ya wadau, kama ambavyo mmekuja maisha halisi mnayaona ya kwangu mimi ni kwamba hapa ni kwetu, ni ya kawaida, ambapo pengine mmenikuta nimejipumzisha hapa ni hoi.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Basi vile ambavyo nitakuwa naonekana katika television pengine YouTube na kwingineko, ni kwamba naonekana nimependeza, pengine kanzu.
Ndio, ndio.
Ni maisha ya duni sana ambayo sisi tunayo, hatuna taa nia, isipokuwa tunajitahidi kwa kadri ambazo Mungu anatuwafikisha ili tuonekane kwamba tuna muonekano mwingine pindi ambapo tunatoa video na kwingineko.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Anatuafikisha. Ndio.
Lakini pia michango yao pekee ndio itakayotufanya sisi tuonekane kwamba wao vile ambavyo wanajidanganya. Na maanisha kwamba mdau atapokuwa anajitolea kwa ajili yetu, hawa ni watu ambao wanatufunza, wanatuelimisha.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Tuwachangieni wanapokuwa na shida kutoa video, tuwachangieni wanapokuwa na tamasha lao, basi tuwasaidieni.
Ndio. Tuchangieni.
Basi hivyo ndivyo ambavyo watakuwa.
Ndio.
Kwa hiyo wasijidanganye, kwa sababu sisi tupo katika hali za chini. Yaani sisi wasanii wa sisi nashidi ndio tupo chini haswa kushinda watu wengine wa Bongo Flava, vidumbaki na vinginevyo.
Ndio. Ndio, ndio.
Mimi ni maskini sana.
Ndio.
Lakini pia kuja kwenu nimefurahi sana, kwa sababu nimepata kutoa lilipo moyoni mwangu fundo ambalo wao kupata kujua.
Ndio.
Pengine Yuzar ana pesa yule hivi na hivi, la, wanajidanganya.
Ndio. Ni maisha ya kawaida tu ambayo unaishi.
Naam.
Sasa mwisho watu kuna mitandao ya kijamii, kuna nini kwenye wewe unapatikana vipi mtu akikutaka pengine kuangalia nashidi zako, kuangalia kusubscribe, pengine comment nini na mengine, unapatikana vipi kwenye mitandao ya kijamii?
Naam, tamam. Mimi nina sehemu tatu tu ambazo nipo katika mitandao ya kijamii.
Ndio.
Mimi natumia YouTube, hiyo ndio kubwa sana ambazo kazi zangu official natumia hapo. Lakini pia napatikana TikTok kwa ajili ya kuona kazi ndipo akaifuata YouTube.
Ndio.
Lakini pia Instagram pia mimi nipo, kwa wanaotaka wataandika user Nashidi, wakiandika user Nashidi basi lazima itakuwa ni moja tu hiyo. Zipo nyingi lakini official lazima itakuja moja ambayo itakuwa mimi kila leo pengine na posti kazi au na posti kipande cha kazi ambazo nipo.
Ndio.
Kwa hiyo YouTube, TikTok pamoja na Instagram ambapo mimi ndipo napatikana sana kwa jina la Yuzar Nashidi.
Instagram. Maswali matatu ya mwisho ya kizushi.
Naam.
Swali la kwanza, ushaoa?
Mimi kuoa sijaoa. Mimi kuoa sijaoa, na kila siku ninaposwali ninapoomba Mungu ni kwamba Allah nijalie mke mwema, kwa sababu changamoto kubwa pia sikuisema ni kwamba wadau wengi sana wanakuja kutaka katika mahusiano, lakini tunashindwa kwa sababu ya hayo hayo.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Fitna pia ipo katika wadau. Kwa hiyo mimi sijaoa. Kujidanganya kwao wasije kujidanganya hapa hapa pabaya sana.
Ndio, ndio.
Mimi sijaoa. Ikitokezea riski akaja ronda msawe ronda. Ikatokezea kwamba akaja nini inaruhusika.
Ndio, ndio.
Sijaoa kwa kweli.
Sasa haya, swali la pili, hujaoa, unategemea kuoa lini? Au pengine wadau wapo wanatusikiliza, unayetaka kumuoa mwanamke ambaye unataka kumuoa, Yuzar anataka kuoa mwanamke wa aina gani mwanangu?
Naam. Naam. Kwanza katika lini au namaanisha muda ni kwamba namalizia malizia baadhi ya mambo, na si kwamba namalizia kwamba tayari wa kumuoa nimempata, la, isipokuwa Kumaliza kwangu ni kuhusu kujipanga.
Ndio, ndio. Mm. Ndio, ndio.
Then mwanamke ambaye mimi nitapendekeza ni kuwa naye, kwanza awe ni mwanadini, pia akili timamu, lakini pia awe ni mpenzi pia ambaye ataweza kunivumilia, kusapoti kile ambacho mimi ninacho.
Mm. Mhm. Ndio. Mm. Kusapoti. Aha, unakifanya.
Maana sio lazima koti, lakini mie kile ambacho mimi nitakuwa nakifanya akisapoti pia.
Ndio. Aha.
Lakini pia nimpite na umri japo kidogo, itapendeza sana.
Mm.
Kwa hiyo hata akiwa mwalimu wa madrasa itapendeza zaidi, tutakuwa tunaelekeana, itakuwa same to me.
Itapendeza zaidi. Aha.
Kwa hiyo hivyo ndio ambavyo sitegemei rangi.
Ndio, ndio. Mm.
Rangi sitegemei kwamba lazima awe labda awe mweupe, sipo katika kubagua.
Ndio.
Kwa sababu hata pia nimesema kwamba niliwahi kuwakosoa wazazi juu ya kubagua mume anapokuja, na mtu elewe wazazi wa sasa msichague katika ndoa, kwamba hakuna kubagua na rangi yoyote nitakayempata, basi inshallah nitafunga naye ndoa.
Mm. Mm. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Mm. Yuzar, kitu gani unachokipenda ukiwa nyumbani? Pengine nje ya nashidi kukifanya, kitu gani unaweza kufanya nje ya nashidi ambacho unakipenda ukiwa nyumbani hicho basi ndio unakifanya zaidi, kitu gani?
Mimi kwa vile umeelezea nyumbani, basi kitu cha kwanza nyumbani ni hapa, kwa sababu kula ni jambo ambalo linanifanya mimi nipate nguvu ya kutekeleza yale nje ambayo ni muhimu, kwa sababu ikiwa mimi ni mwana zoezi nikiwepo nyumbani, basi kubwa ninachokaa nyumbani mimi ni kusubiri kula, kwa sababu kula kutanifanya mimi nashidi ziimbike vizuri, lakini pia mazoezi yangu ya kisarakasi pia
Mm. Ndio, ndio. Ah, ndio. Mm. Ah, ndio, ndio. Na unaambiwa mwili haujengi kwa matofali.
kabisa. Kula ndio jambo ambalo sana nakaa nyumbani sana, na nisipokuwa na njaa basi sikae nyumbani, lakini napokuwa nyumbani.
Unalipenda. Eh, eh, ndio.
Lakini pia kimasuala ya mtaani, basi ni hilo kukaa sana shura na watoto, ni kuwafundisha jinsi ya kuimba nashidi, ni kama hivyo madrasa na mengineyo.
Eh, mm, mm. Ndio, ndio. Ah.
Naam
Kwa hiyo mtaani wanatoa support yoyote pengine kukusupport kwa hivyo ambavyo unavifanya pengine?
sana, kwa sababu lakini support kubwa ni kukaa nao, kupiga nao stori za msingi kama hivyo, lakini support kubwa wanafeli juu ya kuoneana huruma.
Ndio. Ndio, ndio. Ah. Ndio, ndio.
Na ukimwonea huruma mtu ambaye anakupa elimu nzuri kama hii, basi utakuwa japo chochote ufanye hivi.
Ah. Ah.
Lakini tunahitahidi kuwa nao kwa sababu hatuwatupi, hata sisi hatukutupwa kipindi ambacho tunajifunza.
Ndio, ndio.
Ni hivyo.
Mpenzi mtazamaji, huyu ndo Yuzar ambaye watu wengi walikuwa wakijiuliza maisha yake halisi ndo yepi. Kwa hiyo Safari Online TV imekuelezea maisha yake halisi kabisa. Kwa hiyo sasa fikra zetu tuziweke kule ambapo ye mwenyewe amefanya nini, amekuelezea. Maana wengi tumekuwa fikra zetu ni tofauti kabisa na maisha halisi.
Tamam.
Bwana Yuzar Abdul Hafiz, tukushukuru sana kwa ushirikiano wetu wa kutuonesha na kutuelezea maisha yako halisi ambayo unaishi, kwa sababu wadau wengi walikuwa pengine na fikra tofauti na wewe maisha ambayo unaishi.
Naam. Naam.
Kwa hiyo tukushukuru sana kutupa ushauri nini, kutupa ushirikiano wako katika chaneli yetu hii.
Naam. Ndio. Shukran sana. Na mimi nashukuru pia kwa kufika muda mwafaka.
Asante sana. Ndio, ndio.
Naam.
Asante sana.